Zifuatazo ni hatua mbalimbali za kushika ujauzito haraka. Pale unapotaka kushika ujauzito haraka, utagundua kwamba kufanya tendo la ndoa ni zaidi ya kufurahia na kukidhi matamanio ya mwili. Utagundua kwamba unahitaji kufanya vizuri kitandani ili kuongeza nafasi ya kushika ujauzito. Kumbuka kwamba hakuna njia ambazo ni sahihi 100%, lakini kujua wakati gani ushiriki tendo na katika staili ipi ni muhimu zaidi. Njia ya kwanza, lini ushiriki tendo la ndoa ili kuongeza uwezekano wa kushika ujauzito haraka? Siku nzuri kwa mwanamke kushiriki tendo la ndoa ili uongeze uwezekano wa kushika ujauzito ni katika siku za hatari. Siku hizi zinajumuisha siku 5 kabla ya siku ya 14 ambapo yai hutolewa na siku moja baada ya siku 14. Kitendo cha yai kutolewa huitwa ovulation. Kumbuka, ili kupata siku ya 14 una maana kwamba utahesabu kuanzia pale ulipopata hedhi. Siku ya 14 ni siku ambapo yai hutolewa kwenye ovari na kwenda kusubiri mbegu kwenye mirija ya uzazi. Siku 2 kabla ya siku ya 14 ni siku zenye uwezekano mkubwa zaidi wa kushika ujauzito. Kwa hivyo, hakikisha unafanya ngono zaidi kwenye kipindi hiki. Yai linapotolewa kwenye ovari linaweza kusubiri kwa masaa 48, lakini mbegu ya kiume inaweza kukaa kwenye kizazi kwa masaa 72 kusubiri yai litolewe. Je, utajuaje kama yai limetolewa kwenye mfuko wa mayai? Ndiyo, lengo ni mbegu za kiume ikutane na yai la mwanamke ili urutubishaji ufanyike na mimba iweze kutungwa. Njia ya kwanza ni kuhesabu mpangilio wako wa hedhi kuanzia siku ya kwanza kupata hedhi kwenye mwezi husika. Tumia kalenda kufuatilia siku zako. Angalia mzunguko wako, kama unachukua siku 28, basi yai hutolewa siku ya 14. Kumbuka, sio kila mwanamke anapata yai siku ya 14. Wengine huwa na mzunguko mrefu zaidi. Kwa kesi hiyo, angalia dalili zingine za kutolewa kwa yai kama hizi zifuatazo. Ya kwanza ni kubadilika kwa ute, kwa maana ya ute huwa mzito na mweupe kama eneo jeupe la yai. Kingine, kupanda kwa joto la mwili. Joto la mwili huongezeka taratibu baada ya ovulation kutokea. Unaweza kupima mabadiliko ya mwili kwa joto lako ukitumia kipima joto asubuhi baada tu ya wewe kutoka kitandani. Ili kujipima na wewe kujipa uhakika, fuatilia mizunguko mingi ya hedhi upate siku sahihi ambayo yai hutolewa. Kutumia kifaa cha ovulation kit. Unaweza kutembelea duka la dawa kupata vifaa ambavyo hupima mkojo kujua mabadiliko ya homoni kwenye kipindi cha ovulation. Je, staili gani ni nzuri ili kushika ujauzito haraka? Kumbuka lengo ni kufanikisha mbegu nyingi ziingie kwenye uke na zifikie yai ili mimba iweze kutungwa. Baadhi ya mikao ya kufanya ngono huongeza wingi wa mbegu zinazoingia kwenye uke kuelekea kwenye yai. Mikao kama ya kuchuma mboga, kwa maana ya mwanaume kukaa kwa nyuma, na kifo cha mende, kwa maana ya mwanaume kukaa kwa juu, husaidia uume kupenya zaidi kiurahisi, hivyo kurahisisha mbegu kufika kwenye mlango wa kizazi. Mbegu za kiume ni waogeleaji wazuri, zinaweza kuogelea mpaka kwenye mlango wa kizazi ndani ya dakika 15. Je, mara ngapi hufanya tendo la ndoa ili kushika ujauzito haraka? Pengine umewahi kuona kwamba kufanya ngono kila mara inapunguza wingi wa mbegu na ubora wa mbegu. Baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba mbegu huwa na ubora zaidi kama mwanaume akijizuia kufanya ngono kwa siku 2 mpaka 3. Tafiti pia zinaonyesha kwamba wanawake hushika zaidi ujauzito wanapofanya ngono kila baada ya siku 1 ama 2. Kufanya tendo kila siku kwenye siku za hatari itaongeza uwezekano wa mwanamke kushika mimba. Hivyo Pumzika siku nyingine, kisha shiriki tendo kwenye siku ya tano za hatari ili uweze kumbebesha mwanamke mimba. Je, vilainishi vinaweza kuathiri uwezekano wako wa kushika ujauzito? Karibu theluthi mbili za wanawake hutumia vilainishi wakati wa tendo la ndoa ili kupunguza maumivu wakati wa msuguano. Maswali ni mengi. Je, vilainishi hivi vina madhara kwenye mbegu za kiume? Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba vilainishi hupunguza uwezo wa mbegu kuogelea kwa 40%. Tujifunze pia juu ya dondoo za muhimu zitakazotusaidia sisi kuongeza uwezo wa kushika ujauzito haraka. Jambo la kwanza ni kufika kileleni. Kwa mwanaume kumwaga mbegu ni muhimu ili kumpa ujauzito mwanamke. Kwa upande mwingine, mwanamke sio lazima afike kileleni ndipo ashike mimba, japo mkao wake wa kufika kileleni husaidia mbegu kuogelea kiurahisi. Jambo lingine ni kupunguza uzito. Uzito mkubwa na kitambi ama kuwa mwembamba sana kunapunguza uwezekano wa kushika mimba. Hivyo hakikisha uzito wako unarekebishika, haupungui sana wala hauzidi sana. Punguza uzito kwa wewe mwenye uzito mkubwa, na kama una uzito mdogo zaidi, jitahidi kuwa katika uzito unaotakiwa na wataalamu wa afya. Kitu kingine cha kuacha ni uache kuvuta sigara. Uvutaji sigara kwa mwanaume hupunguza idadi ya mbegu na pia huongeza hatari ya mimba kuharibika kwa upande wa mwanamke. Punguza matumizi ya vyakula na vinywaji vyenye kafeini, mfano kahawa. Zaidi ya vikombe 5 kwa siku hupunguza ubora wa mbegu. Je, ni lini unatakiwa kumuona daktari? Endapo umekuwa ukijaribu kutafuta ujauzito kwa muda mrefu bila mafanikio ya mwaka, kwa zaidi ya mwaka, pamoja na kujaribu njia hizi nilizoelekeza hapo juu, hakikisha unamuona daktari kwa ajili ya ushauri na wewe kufanyiwa vipimo. Wenza wasilaumiane, kwani tatizo hili la kukosa la mwanamke kutobeba mimba sio tatizo la mwanamke peke yake, huenda ikawa tatizo pia liko kwa upande wa mwanaume. Hivyo ni mnapaswa kutembelea kwenye hospitali kwa ajili ya kuonana na wataalamu afya kwa ajili ya kupata vipimo cha ninyi kuweza kuwa katika hali nzuri, muweze kupata mtoto mnayemhitaji. Kama pia una matatizo ya kiafya yafuatayo, unapaswa uende hospitalini haraka iwezekanavyo ili ukafanye vipimo mbalimbali. Tatizo la kwanza ni kukosa hedhi ama hedhi kuvurugika. Tatizo la pili, uvimbe kwenye kizazi. Tatizo la tatu, maambukizi kwenye njia ya uzazi kwa maana ya pelvic inflammatory diseases. Tatizo la nne, historia ya kuharibika kwa mimba na kutoa mimba. Na tatizo la tano, kuugua tezi dume kwa mwanaume au mwanaume mwenye hernia. Ukiwa na matatizo haya matano, hakikisha unaenda kumwona daktari ili wewe ukapate matibabu ya haraka zaidi na uweze kupata kile ambacho ulikuwa unakitaka kwa ajili ya wewe kupata ujauzito. Asante kwa kunisikiliza kwa somo hili zuri la namna ya kumbebesha mwanamke ujauzito.